ZBC.
Uchelewaji wa matengenezo ya barabara zinazoendelea kujengwa unasababishwa na kupita kwa miundombinu ya mabomba ya maji na umeme katika barabara hizo. Tujiunge na mwandishi wetu.
Akitoa ufafanuzi juu ya changamoto zinazokabili ujenzi huo katika ziara iliyofanywa na mfuko wa barabara ya kukagua shughuli za ujenzi wa barabara ya Kikwajuni, Miti Ulaya, Kilimani, Kwerekwe na kwa Mabata Kinuni, Injinia Ali Omar kutoka ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ amesema wanaendelea na jitihada za kufanya utaalamu zaidi ili kuweza kupata miundombinu yote ikiwa katika hali ya usalama.
Ngapi? 500,000. Bora tutoe hizo 500,000 ili turekebishe hivi vibomba viwili tumalizie.
Mhandisi mshauri wa serikali kutoka idara ya ujenzi, utunzaji barabara UUB, ndugu Jafet Malambi amesema licha ya changamoto zilizopo katika utengenezaji wa miundombinu ya barabara, lakini watahakikisha kunatumika utaalamu na kuweza kuweka lami muda usio mrefu ujao.
Process. Lakini hawezi kuprocess sasa hivi kwa sababu tulikuwa tunaendelea na mazungumzo ya kwamba yani tungehitaji aende mpaka level ya lami. Kwa hivyo tunasubiri pia kwamba atakapokuwa amepata go ahead, labda tumeona kwamba tumeridhika na taratibu zile za kumwambia kwamba anaweza kuendelea na lami, ndio aanze kufanya process ya ile ya mwisho. Atalipwa, ataanza kushindilia ili ikiwa inapatiwa na lami ya maji kwa ajili ya kuondosha pia vumbi, lakini pia kujua kwamba ataweka lami muda mfupi ujao.
Naye kaimu mkurugenzi mtendaji wa mfuko barabara ndugu Rajab Omar Rajab ameahidi kulishughulikia suala la miundombinu hiyo kwa haraka ili wananchi waweze kutumia huduma hiyo ipasavyo.
Bado tunakabiliana na changamoto hizi kwa kuziondosha au kuzifanyia marekebisho mbalimbali ili tuweze kukamilisha miradi hii ambayo yote itasaidia wananchi kutumia barabara kwa ufanisi zaidi. Asante sana.